Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Diamond Platnumz. Nataka niendelea kuwasogezea hapa maoni ya watu kutoka kwenye page tofauti tofauti. Tumetoka kwenye page ya udaku moja hapo ambayo tumeona maoni ya watu kuhusiana na show ambayo Diamond jana alifanya kule Ureno kwenye tamasha ambalo linaitwa Afro Nation ambako kulikuwa na wasanii tofauti tofauti. So watu walikuwa wengi wanalalamika kwamba bwana Diamond Platnumz mbona kule kama wamemchukulia ni msanii fulani hivi mdogo sana kwa sababu aliperform wakati wa mchana. So kuna ile nadharia ya kwamba kwenye mashow watu ambao wana perform mchana basi waga ni underground, wale wasafisha njia ili wasanii wale ambao ni wakubwa basi kishafika wakati ule wa usiku na nini ndo wanapanda majukwani, lakini wale wa mchana waga ni underground. Sasa Diamond Platnumz aliperform wakati wa jioni jioni hivi so watu wengi sana wameweza kusema kwamba jamaa kule nje ya nchi anaonekana kama underground. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba Diamond jana alivyotumbuiza kwenye tamasha la Afro Nation huko Portugal, Ureno. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwamba anatuheshimisha sana Watanzania, tumpeni hongera kwa sababu kwamba ila wanajua anasema sing with me, wako kimya, wanamuona anacheza cheza tu ila fresh. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo ndo show yenyewe au sound check, kwa sababu kwamba tatizo nyie, kwamba tatizo ni hujielewi. Anasema na hata hujui nini maana ya tamasha. Unajua maana ya tamasha wewe? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani watu wanavyo comment eti ka perform mchana na CK aliperform mchana na si underground. Ako na streams zaidi nchini Nigeria. The fact kwamba alienda kuperform asa kwamba the fact kwamba alienda kuperform, hicho tu ndo kitu ambacho kinatosha. Wanasema angeimba Kiingereza ndo ninyi mlikuwa mnasharadia na waza kwa EP yake. Anasema kwamba koo angeimba na waza ama anasema kwamba watu bwana acheni makasiriko. Okay. Yawa mwingine akaja akasema kwamba kwanza kabisa hata hajaimba mchana, ameimba saa 12 jioni akamaliza saa 1. Anasema CK aliimba saa 11. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu kweli ni star wa duniani. Anasema kumshindanisha na kina Alikiba ni kumvunjia heshima, kwa sababu kwamba si wangempa hata saa 2 jamani, wamjue vizuri mtoto wa Tandale, kijiji si angesepa nacho hicho. Kwa sababu kwamba wanatangulizwa kwanza wale underground jioni saa 11, alafu wakubwa wana perform usiku. Anasema anavyotembea sasa kama vile Chris Brown, kumbe domo. Yao wengine akaja akasema kwamba shida Tanzania wapo na roho mbaya sana. Anasema kwamba angepanda anasema kwamba hata kama angepanda asubuhi, anasema hapa sio Bongo ni Ureno kule. Anasema ila one day watampenda tu. Mwingine akaja akasema yani aisee, anaacha kufurahia, ametuwakilisha Mondi vizuri, eti wanamponda. Kwa sababu kwamba mbona kama hawamuelewi, wanajua labda ni MC anakuja kuleta tangazo. Eti mbona kama hawamuelewi, wanajua labda ni MC anakuja kuleta tangazo, wakashtuka kuona anaanza kuyumba yumba. Eti anaanza kuyumba yumba, kisha wakacheka. Kuna watu wanachuki jamani katika dunia. Hatari kweli. Yaani msanii kabisa mkubwa hivyo Diamond Platnumz zetu na eti walijua ni MC anakuja kuleta tangazo, wakaanza kushtukia eti mbona anaanza kuyumba yumba. Kwa sasa kwamba anavyotembea sasa, kwa sasa kwamba huyu anapiga kazi, mwingine busy na Kajala. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mapenzi na mziki ndo maisha, kwamba mapenzi na mziki ndo maisha, amechukua likizo ya mwaka. Kwa sasa kwamba sasa sikia, mtu anafanya anachokitaka katika life lake bwana.
Kwa sababu kwamba sasa wewe kinakuuma nini? Au ndo umeachwa akarudiwa Kajala nini? Sasa unawashwa na nini? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Bongo wasanii ni wawili tu, Harmonize na Mondi. Mbona wengine hamuongelei? Kwa hiyo Harmonize kichomi kina kweli hamo kichomi kinawachoma kweli kweli. Kwa sababu kwamba sasa Harmonize naye ni msanii, maana sijataja jina la msanii. Anasema Kusa yuko busy na mapenzi, anatoka na mbibi. Anasema hasa wewe unavyomtaja Harmonize, mimi sijamtaja. Hapa anasema yeye kusema eti yeye Diamond yuko busy na kazi, mwingine yuko busy na mapenzi. Sasa akabadilisha akasema hata Kusa yuko busy na Aunty Ezekiel. Kwa sababu kwamba mnyamwezi kabisa hadi raha. Kwa sababu kwamba jamaa mchawi huyu wangempa masaa mawili angeondoka na nchi nzima. Mwingine akaja akasema mbona hakuna shangwe vipi tena? Kwa sababu kwamba hizo kelele ni za redio. Kwa sababu kwamba anatuferisha. Kwa sababu kwamba ulishafaulisha wapi? Kwa sababu kwamba hivi nyie wanaume mnaomponda Diamond mnajisikia kweli? Mnajisikiaje madem zenu wanavyomgombania huko DM? Alafu wewe unaacha kutafuta pesa upo unamchamba hapa Insta. I say nchi hii ni ngumu. Mwingine akaja akasema baada ya Rayvanny na Vanessa kuperform mwaka 2019 nilikuwa na kwamba nilikuwa nawaza kama kuna Mtanzania mwingine atakuja kuperform Afro Nation. Hongera sana Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba hawa hawajui Kiswahili ndio maana walimuelewa Wizkid. Huyu hata hawajamuelewa anaimba nini. Kwa sababu kwamba da, kwa nini afanye na jua kali hivyo? Anasema hizi ni dharau, wasanii wetu wakubwa hivi wanafanya show mchana, sijapenda kwa kweli. Kwa sababu kwamba watu wanasema mbona ameperform mchana, ila kiuhalisia ni saa 1 usiku. Sema sasa hivi ni summer, giza linachelewa kuingia, but people will still hurt. Kasema kwamba mkimaliza kuropoka kachekini show zote hata ya mwisho ya Burna Boy. Anasema mje mniambie aliwapigisha makofi wadogo zake Ronaldo zaidi ya Mondi ni nani? Akaja akasema watu wanapiga makofi hata kama hawamuelewi. Mwingine akaja akasema kaa tayari, kazi imeanza rasmi, ungana nasi kiundani zaidi. Okay, grupu la Simba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
I can make you feeling today. It's not Let me hear you. Sing for me. Sing for me. Sing with me. Let me hear you. Sing for me. Sing for me.